Miaka fulani ya 2000 nakumbuka katika kutangatanga na maisha niliwahi kuishi na joka kubwa aina ya chatu. Chatu, chatu. Wengi mnalifahamu hilo dude. Na niliishi nalo kwa takriban miaka 4. Sasa kilichotokea ni kwamba mimi nilienda kwa mtaalamu mmoja. Huyu mtaalamu akaamua kunitengenezea dawa. Baada ya kutengeneza dawa akaniambia kuna kitu kitakuwa kinakuja kila asubuhi kabla hujatoka kwenda kwenye mihangaiko yako, lazima uhakikishe unakula denda na kitu hicho. Nafikiri naposema kula denda wengi mnaelewa. Sasa nikawa ni siri hii nimekaa nayo kwa muda mrefu sana, lakini nasema tu kwamba hawa waganga wakati mwingine jamani, muwe makini nao. Lengo langu ilikuwa ni kutafuta utajiri, ndio ilikuwa lengo kubwa. Kwa hiyo alivyoniambia vile, we kabla, yani saa 11 asubuhi lazima hicho kitu kitakuja, ule nacho denda kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo nenda kafanya shughuli zako, utapata pesa nyingi sana. Sasa mimi nikajua ni kitu gani, akili yangu nikafikiri labda ni mwanamke, kwamba kuna mwanamke atakuwa anakuja na nini, nafanya hicho kitu. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza nilitetemeka vibaya mno, nusura nizimie, sababu alikuja chatu mkubwa. Kilichonipa moyo ni kwamba hiki kitu kilitokea ndani mlango ukiwa umefungwa. Kwa hiyo nikajua tu hizi ni mbinu za kishirikina, kwa sababu nyumba yangu ilikuwa ina ceiling board nzuri tu, kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu kinaweza ikapita sehemu yoyote. Kwa hiyo nikajua tu hii ndio hichi nilichoambiwa. Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini kwa sababu ya mambo ya kishirikina na zilikuja nguvu ndani yangu kwamba sinataka utajiri bwana, fanya hiki kitu. Si unataka utajiri, fanya. Mimi nikakubali kishingo upande kwa wasiwasi na hofu kubwa, nusura najikojolea. Yaani nilikuwa natetemeka vibaya sana. Siku ya kwanza nikaenda vizuri, siku ya pili, ya tatu, siku ya nne mganga yule akanipigia simu. Vipi bwana? Mgeni ulimpata? Nikamwambia ndio nilimpata. Sasa sikiliza. Hapana. Utaanza kupata pesa muda si mrefu. Lakini masharti ya pesa kila siku lazima uhakikishe unatumia shilingi 500,000 mpaka inaisha. Yaani ukipata milioni 1, milioni 2, chochote utakachokipata tumia 500,000 mpaka pesa hiyo iishe. Hapo ndugu yangu ndipo kulikuwa na changamoto. Kutumia 500,000 mpaka iishe, asikwambie mtu. Na pesa hiyo isitumike kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Itumie tu kwa starehe. Kama ni wanawake, kama ni kulewa, kufanya kila siku, na usipotumia hata siku moja, usipotumia hata siku moja, kitakachokukuta utajuta. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini story hii nitaiendeleza.